Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaitwa Diana Sakatabela. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni Mnyakyusa niliyokoka. Nampenda Kristo. Na nyimbo zangu ukizifuatilia YouTube ni nyimbo zenye mandhari ya Kinyakyusa. Lakini siku ya leo nipo hapa kwa udhamini wa Neema My Status. Usikose kufuatilia channel ya Neema My Status. Una like, comment pamoja na kusubscribe ili uweze kupata vitu vingi ambavyo vimejificha ndani ya Neema My Status. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea kile kisa ambacho kiliwahi kuniumiza kikagharimu maisha yangu. Yaani mpaka dakika hii ninapoongea maisha yangu hayajaseto kwa sababu ya kile nilichopitia. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa kipindi fulani tulikuwa na vikoba. Wengi nikielezea habari za vikoba mtakuwa mnanielewa zaidi na mtakuwa mmeelewa kwa sababu mnafahamu maana ya vikoba. Na kile kikoba mimi nilikuwa mwazina wa kile kikoba. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatuma pesa kupitia mimi kwa ajili ya kuwanunulia hisa, na wengine wakiwa mbali walikuwa nawachukulia mkopo na watumia pesa zao kwa uaminifu kabisa. Haleluya. Siku ambayo sitakaa nisahau ilitokea siku moja, miongoni mwa mwanakikoba aliomba mkopo wa milioni 4. Na ule mkopo aliniomba mimi ndo nimchukulie mkopo nimtumie. Akaniomba nimtumie kwa njia ya Tigo Pesa. Nikachukua ile pesa milioni 4 kama kawaida, nikajiandaa kwa ajili ya kumtumia pesa yake. Nikaenda kwa wakala wa Tigo, nikaingiza pesa, nienda kwa kama mawakala watatu kwa sababu wengi walikuwa hawana hela ya kutosha. Nikaweka kiasi cha shilingi 2,300,000. Nikamweleza, akaniambia kwa sababu anataka kuchukua mzigo nimtangulizie hizo pesa, wakati zingine nafikiria kesho ni kumuingizia. Niliingiza shilingi 2,300,000. Nikawa nafanya process za kufanyaje, za kumtumia zile pesa. Nilipoanza process, sielewi, sijui, yani hata sikumbuki ilikuwaje siku hiyo. Kwa bahati mbaya sana nikakosea namba moja. Ile baadaye ya kucancel ili pesa isiende, kumbe nimebonyeza sehemu ya kuruhusu. Ile pesa ikaenda kwa mtu mwingine. Namba moja tu ndio iliyokosewa, ikaenda kwa mtu mwingine. Dakika hiyo hiyo nikampigia simu mwenye hiyo pesa ambaye ameipokea hiyo pesa, nikamuomba. Akasema, mimi simu yangu sijaona, sijaangalia. Nikamwambia ninakuomba, naomba unirudishie hiyo pesa, nimetuma 2,300,000. Hata ukinirudishia milioni 2 itanisaidia, hiyo 300,000 baki nayo. Lakini sikuweza kupata msaada. Nikapiga Tigo Pesa. Tigo Pesa wakaniambia kwamba njoo ofisini. Na kwa sababu siku hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi, sikuweza kwenda ofisini, nikasubiri Jumatatu. Na wakati huo nilikuwa na wakati mgumu sana, nilikuwa sielewi nini kitafanyika kutoka hapo. Na yule alikuwa anahitaji pesa zake, na mimi nikampigia simu kumtaarifu. Alinielewa, lakini kwa sababu ni pesa ya mkopo na hakuwa na namna ya kuweza kusolve ile tatizo lake, akasema dada, fanya uwezavyo ili uweze kunifikishia hiyo pesa. Nikaenda Tigo Pesa, nikawaeleza shida yangu, wakaniambia nikachukua RB, nikachukua RB, nikarudi tena, nikaanza process ya kwanza kufuatilia. Sikuweza kufanikiwa, wiki kaisha, ikabidi nianze hatua nyingine ya kwanza kuchukua pesa ya mkopo. Nikaingia mkopo pesa ya riba. Nikachukua pesa ya riba 1,500,000 ambayo riba yake ilikuwa ni 250,000 kila mwezi. Uone jinsi ambavyo ilinigharimu. Manake kila mwezi nilikuwa narejesha 250,000. Wakati huo niaishi kwenye nyumba ya kupanga. Wakati huo huo maisha ya kawaida yanahitajika. Wakati huo mambo mengine ya kijamii yanahitajika, wazazi. Yaani hivyo kusaidia ndugu na mambo mengine kwa wazazi yanahitajika. Lakini bado niliingia kwenye gharama. Ilinigharimu sana sana. Sitakuja nisahau kwa sababu ni kipindi ambacho niliishi ni katika wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Na bado sijaelezea vile ambavyo nilikuwa nina process na nimenunua kiwanja mahali, nilikuwa bado sijamalizia pesa. Fikiria ndo kipindi hicho hicho nimepoteza pesa kama 2,300,000 za watu. Kwa hiyo kule nikashindwa kumalizia pesa, Wenye kiwanja wakaanza kuniulizia, ikashindikana. Ilibidi waanze kunirudishia pesa kidogo kidogo ambayo haikusaidia chochote, maanake ile pesa ilipotea bila thamani yoyote. Kiwanja nikapoteza, nikapoteza pesa. Kwa hiyo nikawa nimeingia kwenye kipindi kigumu cha kwanza kuingia kwenye marejesho ya riba, pesa za riba. Ni kweli imenigharimu sana, na ni wakati ambao niliishi wakati mgumu mgumu sana, kwa sababu kila kitu kilistop, kwa sababu na biashara zangu nilizokuwa nazifanya mtaji ukakata, kwa sababu pesa nyingi nilikuwa nazipeleka kwenye riba, pesa nyingine natakiwa nimrejeshee yule mwenye pesa ambaye nimepoteza. Na ni maisha ambayo niliishi katika kipindi kigumu sana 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 sana. Na nimeendelea na kipindi hicho kwamba kuendelea kurejesha hizo pesa, nikaendelea kurejesha. Ninamshukuru Mungu nikawa nimefikia hatua fulani, lakini bado sikuweza kufanikiwa kama vile ambavyo niweza kufanikiwa, kwa sababu mambo mengi sana na misingi yangu ikawa imeharibika na vitu vingi sana nilikuwa nashindwa kuvifanya. Kwa maana hiyo hata mialiko yangu ya huduma, yani pesa nayoipata ilikuwa inaingia kwenye marejesho, ilikuwa inaingia kulipa madeni. Kwa hiyo nikawa yani nimeishi katika maisha ya madeni, madeni, madeni wakati wote. Kwa ni kisa ambacho kilinisikitisha kwa sababu sikuweza kufanikisha na sikuweza kufanikiwa kuipata hiyo pesa ambayo ilikuwa imepotea kwa njia ya Tigo Pesa. Na hata nilipoendelea kumfuatilia yule aliyechukua pesa hakuweza kunirudishia. Hata nilipoendelea kufuatilia Tigo sikuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni wakati ambao niliishi wakati mgumu sana. Ni kisa ambacho kiukweli nikikaa na kutafakari